Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani, njoo tuzungumze michezo. Njoo tukupatie kile ambacho tumekuandalia. Taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini taarifa kubwa ni Yanga dhidi ya Azam FC nusu fainali kombe la CRDB. Nani kwenda hatua ya fainali? Nani kumfuata mnyama? Nani atakwenda kumfunga paka kengele? Hilo ndio swala ambalo watu wanajiuliza, lakini 90 dakika zitakuja na majibu. Yanga ama Azam? Vipi Florent Ibenge ama imi, au Miloud wa klabu ya Young Africans? Mambo mazito. Salama, uko vizuri?
Ndio ndugu yangu.
Game on, Yanga na Azam FC. Mambo ni mazito kwelikweli. Tuanzie kutazama mchezo wenyewe, umebeba taswira gani? Ni nusu fainali yenye uzito wa namna gani? Ikiwa tumetoka kutazama nusu fainali ya Simba pamoja na Coastal Union, hii ina hadhi sawa na ile ama hii inapandishwa nyota kidogo?
Nafikiri ni kipindi hiki ndio kipindi ambacho Azam ameshikilia hatima ya ubingwa wa kombe la FA kwa upande wa Yanga na ubingwa wa NBC kwa upande wa Yanga. Yaani hatima ya mafanikio au ya mataji ya Yanga msimu huu yote mawili yako chini ya Azam.
Okay.
Kwa hiyo maana yake kama Yanga anatakiwa kuchukua kombe la FA, lazima kwanza aanze kufungua mlango, amtoe Azam, aingie fainali.
Ndio.
Kama anataka achukue ligi, anatakiwa afungue mlango, amtoe Azam, aweze kusogea. Kwa hiyo ndio mechi, ndio timu ambayo inaweza ikaamua Yanga msimu huu watoke patupu bila kombe, au Yanga msimu huu wachukue kombe moja, au Yanga msimu huu achukue kombe lolote, kwa sababu ni mechi ambazo zimefuatana na ndio mechi ambazo zina maamuzi kwenye kila upande.
Yes. Yeah. Lolote. Okay.
Lakini kwa maana ya mechi, siku zote mechi ya Yanga na Azam ni mechi ngumu, kwa sababu ukiangalia uzito wa hizi timu, ukiachilia tu mbali labda ukongwe, lini imeanzishwa na wanachama, achana hizo factor, lakini ukija kwa maana ya investment, ukija kwa maana ya wachezaji, ukija kwa maana ya technical bench, ni timu ambazo zina mizani inayofanana.
Yeah.
Nyota ambao wako Azam wakija Yanga wanacheza, walikopo Yanga wakienda Azam wanacheza. Kocha wa Yanga anaweza akafundisha Azam, kocha wa Azam akafundisha Yanga. Kwa hiyo wanashabihiana katika hayo maeneo. Kwa hiyo katika muktadha huo, maanake inakuwa ni mechi ambayo siku zote ni 50 kwa 50.
Okay.
Lakini ambacho kingine kinakuja kuongeza uzito ni mahitaji ya mchezo na demand za timu zote mbili. Azam kwenye ligi ana nafasi ya kuweza kuendelea kwa sababu tayari ameachwa mbali, pumzi imeshakata.
Okay.
Lakini kwenye FA ana nafasi kwamba akishinda hapa na mguu mmoja kwenda fainali anakutana na Simba, akishinda naye anaondoka na kombe. Na ukizingatia kwamba mwalimu alionaye si mwalimu mdogo, Florent Ibenge mwalimu mkubwa. Kwa hiyo kuondoka msimu bila kuwa na kombe kwake ni fedhea na inaweza kwenda kumshushia hadhi yake, kwa sababu ni mwalimu ambaye Afrika nzima inamfahamu kwa ubora alionao, na amekuja kwa timu ambayo imempa kila anachokitaka.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo nao watatamani kwamba hii ndio sehemu pekee ambayo na wao msimu itawafanya waweze kunyanyua kombe pia.
Kitaka.
Lakini pia ukiangalia kwa upande wa Yanga, wanajua kwamba msimu huu walianza vizuri, lakini baadaye wakaja kombe lao moja wakaliangusha kwa maana la Mapinduzi dhidi ya Simba. Kwa hiyo mbakia makombe mawili mbakia mbele yao kwa maana ya ligi na FA, na wanatakiwa kuweza kushinda ili wajipange kwenda kwenye msimu mpya unaokuja. Kwa hiyo nao it's must win game, kwa maana kwamba watetee makombe ambayo yote wako nayo. Kwa hiyo kwa maana ya mechi yenyewe, Azam anaingia akiwa ana pressure sana, kwa sababu hata kama asiposhinda haiwezi kuwa story.
Yeah.
Lakini Yanga anaingia akiwa na pressure kwa sababu Simba ameshaingia fainali na anatakiwa aweze kushinda.
Finali, yes.
Kwa hiyo wachezaji wa Yanga watakuwa wana kazi ya ziada, na ukizingatia kwamba kwenye siku za karibuni ni kama kidogo wamesheki, bado uioni rhythm, uoni ubora ambao watu wengi walikuwa wanauzungumzia. Kwa hiyo ni lazima wataingia wakiwa na kazi kubwa kwenda kurudi ili kuweza kuregeni kabla ya mechi ya Zanzibar dhidi ya Azam tena.
Okay. Na ukitazama walimu wa timu zote mbili wanatakiwa waingieje kwenye huu mchezo, tukianza na Young Africans, lakini pia mwalimu Florent Ibenge wa Azam FC, ni kwa namna gani wanapaswa kuiendea mechi ya namna hii?
Nafikiri kwa upande wa Florent Ibenge, yeye atakachokitaka ni mentality ya wachezaji wake.
Okay.
Hiyo ndio kubwa zaidi. Kwamba okay, Faisal unaamkaje? Nado umeamkaje? Pascal Msindo umeamkaje?
Yeah.
Fonte umeamkaje? Si Mutasingo umeamkaje? Na wote ambao yuko nao.
Okay.
Yeye ni wale ukiamka vizuri, maana yake anakuwa na good match. Lakini Yanga wanatakiwa mwalimu Mwalini aweze kuboresha kwenye baadhi ya maeneo.
Sawa.
Makosa ya kwenye defense kwa siku za karibuni yamekuwa mengi kidogo, kuna delayment nyingi zinatokea, lakini pia accuracy ya pasi, hasa timu ikiwa kwenye transition kwenda kushambulia, kuna changamoto.
Yeah.
Unajua hakuna kipindi ambacho ni rahisi kuweza kuadhibiwa kama kipindi ambacho mnakuwa mpo kwenye transition ya kutoka kwenye eneo lenu kwenda kwenye kushambulia, kwa sababu namba kubwa inakuwa iko mbele.
Yes.
Tunakwenda kushambulia, kwa hiyo mnaongeza namba ili kuweza kumonopolize idadi ya opponent.
Kabisa.
Sasa ni kipindi ambacho ukipoteza pasi, maana yake nyinyi mnakuwa kama vile uko uchi. Ni ya hatari, hatari sana. Kwa hiyo kuna kipindi mnaweza kuona kwamba wanakuwa na makosa mengi, lakini jambo lingine ambalo wako nalo, aboreshe matumizi ya nafasi.
Hatari sana.
Wamekuwa wakipoteza nafasi nyingi sana ambazo kwenye mechi kubwa wakati mwingine sio rahisi kuweza kuzipata. Kwa hiyo hakikisha kwamba anaongeza kuzungumza nao kwenye nafasi, lakini pia kuweza kujua majukumu. Naona Max most of the times, simlaumu, anasahau majukumu yake ya msingi. Leo msimu ukiisha, Max akiwa hana hata goli moja, sio story, kwa sababu sio kazi yake kufunga.
Okay. Yeah.
Lakini akifunga inakuwa ni privilege, ameongeza kitu.
Kabisa.
Lakini leo ukiisha akiwa ana assist 15 inamuongezea thamani.
Kabisa.
Wakati mwingine kuliko hata akiwa na magoli 6.
Yeah.
Yaani akiwa na assist 15 atapata thamani kubwa kuliko akiwa na magoli 6. Kwa sababu kwamba ni kiungo ambaye anatengeneza uwiano na anasaidia timu kupata magoli. Sifa kubwa ya viungo ni kuassist.
Magoli.
Leo tunamzungumzia Bruno Fernandes pale Uingereza ni kwa ajili ya assist tu, na ndio thamani yake iko hapo.
Yeah.
Lakini hatumzungumzii amefunga magoli mangapi. Yaani ukipata mtu Bruno magoli mangapi, mtu anaweza asikwambie. Lakini ukimwambia na assist ngapi atakutajia. Kwa hiyo namuona kwamba ni vema akabadilisha mentality. Anakuwa anatamani sana kufunga wakati usahihi wake wa matumizi ya nafasi ni mdogo. Kwa kufanya vile, hata nafasi ambazo angeweza kuwapatia watu wengine waweze kufunga, anataka azitumie na timu inakosa matokeo.
Okay.
Si unanielewa? Kwa hilo eneo lazima aweze kuliboresha kwamba watu watamwangalia yeye, sio kwa magoli aliyofunga.
Na kupata nzuri.
Watamwangalia yeye balance yake kwenye timu na namna aweza kuisaidia timu kuweza kupata matokeo. Kwa sababu amekuwa na hizo changamoto nyingi. Dube tushazungumza sana, ni mtu ambaye ukimwangalia most of the times unategemea umpe nafasi 7 ndio aweze kufunga moja. Kwa hiyo nafikiri Yanga wanatakiwa boresha kwenye maeneo ya matumizi ya nafasi, lakini pia na kwenye defense wapunguze makosa. Kuna makosa ambayo wanakuwa wanayafanya dhidi ya timu nyingine, lakini ukiyafanya dhidi ya kina Nado, ukiyafanya dhidi ya kina Sopu, ukifanya dhidi ya kina Faisal, unaweza kukuta unaadhibiwa zaidi.
Bwana, Yanga wapunguze makosa, si maneno yangu, ni maneno ya mkufunzi wa wachambuzi kwa maana ya Chifu Nzobane kama Zumfela, kwa maana ya Dominic Salamba. Mimi naitwa MC Cisco, naendelea pia kukukumbusha kwamba niko tayari kupokea kazi yako, weka booking yako mapema kweli kweli, na huduma nyingi ambazo zinaweza zikakuondolea stress, zikakuondolea pia gharama, kwa sababu waze vitu vingi kwa wakati mmoja unachanganyikiwa. Sasa sisi tumechukua jukumu kubwa kwenye sherehe yoyote ambayo utatupatia, kwa sababu tuna huduma ya UMC ambaye niko mwenye MC Cisco, lakini pia tuna huduma ya mziki mzuri kwa maana ya system ya mziki iliyokwenda shule kweli kweli, bila kusahau picture angavu kweli kweli pamoja na video HD. Unapata matukio ya jambo lako likiwa kwenye ubora wa hali ya juu. Lakini nisijisaurishe kwamba tunafunga pia TV kwenye ukumbi wako ili matukio yote pia yanayoendelea watu walioko ukumbini waweze kuenjoy na kuyaona. Lakini kama itoshi, na kupatia na kifungashio cha Medsi ili wanogeshe jambo lako liwe zuri zuri kweli kweli. Lakini pia kama unataka magari kwa ajili ya jambo lako, tunatoa pia magari ambayo yatafanya jambo lako liwe zuri. Ukitaka Costa, ukitaka sijui Range, sijui Discover, zote zinapatikana. Gharama zote hizi ambazo nimekutajia kwetu zinapatikana kwa gharama nafuu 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 mno, haijawahi kutokea. Hivi ndivyo ambavyo tunatamba kweli kweli. Salamba, kwa kumalizia tu kwa jinsi ambavyo unatazama mchezo huu, ni mchezo ambao utakuwa na mabao mengi ama ni mchezo ambao huenda unaweza kuwa na matokeo kwenye dakika 90, lakini sio kwa idadi kubwa ya mabao, kwa kutazama vikosi na mbinu za walimu wa timu zote mbili?
Kama ungekuwa unachezwa kwenye pichi rafiki 100%, ningeshuhudia kuona ukiwa na mabao mengi, kwa sababu ile acceleration, accuracy ingekuwa ni kubwa zaidi.
Yes. Okay.
Lakini kwa sababu ya aina ya pichi sitegemei kuona mabao mengi, lakini pia hata na ajira ya mechi yenyewe.
Yeah.
Hii sio mechi ya ligi.
Okay.
Mechi ya ligi maana yake unaweza ukatoka 3-3, ukatoka 4-4. Hii ni mechi ambayo ya kimkakati. Yaani hauhitaji magoli 5 ili ufike fainali.
Yeah.
Unahitaji goli moja tu na udhabiti wa kuweza kudhibiti umeweza kuna nini. Kwa hiyo kuna mtu akianza kupata goli dakika 10 akaamua kufunga mchezo kwa sababu ya vitu vikubwa viwili.
Yes. Okay.
Kwanza ana matokeo, lakini pili, kwa nini nitumie energy nyingi wakati baada ya sasa siku mbili na mechi nyingine dhidi ya timu hii moja? Kwa sababu je, pale tarehe 21 wana mechi, wanakaa siku mbili tu, maana Jumatatu, Jumanne, Jumatano mechi nyingine Zanzibar.
Na 24 pia wanakutana tena.
Unaelewa? Kwa hiyo hakuna ambaye atapenda atumie nguvu kubwa apate magoli manne matano alafu na mechi nyingine kule ya ligi.
Okay.
Sio, unaelewa?
Yeah.
Tena Azam mechi yake hii ndio nguvu, kwa sababu anajua akishinda mechi hii, ile mechi ya ligi kwake yeye sio issue. Kwa hiyo nafikiri naona pakiwa pana tahadhari nyingi, ingawaje magoli yanaweza kupatikana mengi wakati mwingine, sio kutokana na mipango ya timu, kutokana na makosa ya opponent.
Yeah.
Kwamba watu wanaweza kuwa wakafanya makosa ukaadhibiwa, mtu aweze akaacha kufunga, nafasi imekuja ili kwa sababu anahifadhi nishati. Kwa hiyo ni kwamba ni mechi ambayo in general sioni ikiwa na magoli mengi, lakini makosa ya mtu mmoja mmoja yanaweza yakafanya matokeo ya tofauti. Lakini pia na ukiangalia aina ya kiwanja, sio kiwanja ambacho kina support sana kuwa na hizo acceleration.
Mimi nikushukuru sana Dominic Salamba.
Nakushukuru pia.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tumezichambua hapa zile timu zote mbili kwa maana ya Yanga na Azam FC, wana lambalamba waoka mikate ya jiji, matajiri wa kule Chamazi, pembezoni kidogo tu mwa jiji la Dar es Salaam, wanakwenda kukutana kwenye nusu fainali. Ni nusu fainali ya namna gani? Basi ndivyo ambavyo tumezichambua hapa, lakini uhalisia tutaupata baada ya dakika 90 kutamatika. Nyakati zote tulikuwa naye mkufunzi wa wachambuzi Dominic Salamba, Chifu Nzobane kama Zoom Fela. Mimi naitwa Cisco, ukipenda niite Nicholas John, ndio jina ambalo nimepewa na wazazi wangu. A boy from Moro. Niseme tu tukutane tena muda na wakati mwingine. Nyuma ya kamera yuko Uncle Freddy, amehakikisha picture na video zinaonekana kwenye ubora mkubwa kweli kweli kuwahi kutokea. Wailalika masalam.